Wanawake wanaohudumu katika vitengo mbalimbali vya idara ya magereza nchini wametakiwa kuwa wakakamavu zaidi na kuwania nyadhifa zilizopo za uongozi ili kutoa huduma kwa njia bora zaidi na kujiendeleza kikazi. Wito huo ulitawala hotuba waliozungumza kwenye kongamano la kwanza la wanawake na uongozi lililoandaliwa leo jijini Nairobi na huduma ya magereza nchini. Viongozi wakuu serikalini waliohudhuria kufunguliwa kwa hafla hiyo wamesisitiza umuhimu wa kujumuishwa kwa wanawake katika kila nyanja, huku wakiwataka viongozi wa kike waliopo kutumia nafasi zao na rasilimali walizonazo kuleta mabadiliko katika jamii. Viongozi hao waliongozwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiangi, Waziri wa Ulinzi Balozi Raychelle Omamo, Waziri wa Mashauri za Kigeni Balozi Monica Juma na Waziri wa Ardhi Farida Karoney. Katika hafla hiyo, kilele cha hafla hiyo kilikuwa kutuzwa kwa maafisa waliotia fora katika kazi zao kwa kuwa na vipawa vya kipekee na ubunifu wao kazini.
It's true, actually, what is going on is in keeping with the overall government policy of investing in and ensuring that the resources go to developing women leadership in our country. And for us in this State Department of Correctional Services, from this day forward, this conference will become one of our calendar annual events.
It's a delight that we are making space to encourage this leadership within the women in security. In fact, evidence indicates that when women engage in the security sector, you have better and sustainable security, whether it is in terms of negotiating peace, whether it is in terms of rebalancing the society and so forth.